Huku kamati ya bunge la kitaifa likiendelea na zoezi la kuwahakiki mawaziri walioteuliwa hivi majuzi, Rais William Ruto ameendelea kutetea hatua ya kubuni serikali anayotaja kama yenye sura ya kitaifa.
Sasa saa hizi tumeunda serikali ya kila mtu. Hakuna mtu sasa ya kulalamika, hakuna mtu ya kupingana. Sasa sisi wote tusimame pamoja, tupangane pamoja, tuungane, tushirikiane. Ile sasa kazi iko ni vile tutashirikiana, tutatue changamoto za taifa letu la Kenya tukiwa pamoja.
Akizungumza alipohudhuria ibada ya Jumapili iliyoandaliwa katika shule ya msingi ya Kilgoris DEB kaunti ya Narok, Rais amesema baada ya hatua hiyo, kilichosalia sasa ni kushirikiana na viongozi mbalimbali wa kisiasa katika kubuni nafasi za ajira kwa mamilioni ya vijana nchini.
Wewe Julius, unajua katika budget ya CDF tumebadilisha sheria, mimi nimesha saini hiyo sheria ambayo sasa itakuwezesha kujenga ICT hub katika every ward hapa Kilgoris. Ndio hawa majenzi, hawa vijana waweze kufanya kazi ya ajira ya kupitia digital jobs.
Rais Ruto akiwahakikishia wenyeji wa kaunti ya Narok kuwa serikali yake itatumia zaidi ya shilingi milioni 250 kujenga soko 11 za kisasa katika kaunti hiyo ili kupiga jeki shughuli za kibiashara za kina mama na vijana.
Watu walikuwa wananiuliza hapo nyuma, wewe ule mama mboga yako ulikuwa unasema kazi gani unamfanyia, si ndio? Sasa mimi nataka niwaambie hapa Narok tunajenga soko 11 mpya.
Wacha mimi nikushukuru kwa sababu zile modern market ambayo mmetupea, tumefanya hiyo karibu sahizi most of the market kutoka Suswa, kutoka hapo Ndulele, Narok na mpaka hapa.
Viongozi wa kisiasa kutoka eneo hilo wakimshukuru Rais Ruto kwa jinsi alivyotatua utata uliokuwa unashuhudiwa nchini wakati wa maandamano ya kupinga serikali yake.
Wakati furugu ilikuja, ulituambia ya kwamba tuangalie pahali pote, na Your Excellency, tulitoa 18 billion ya stima ambayo ingekuwa hapa mashinani, na hiyo stima ingesaidia watu, lakini kwa sababu ya vile nchi iko, 18 billion ilitolewa kwa budget so that vitu zingine zisisimame.
Your Excellency, hawa walimu wengi wa Kilgoris hapa na Narok County wanashinda wakijiita moguls. Mi sijui hiyo moguls inatoka wapi, wakiniambia mama county confirmation ni lini?
Victor Kayanda, Undugu TV.